Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mipota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya juzi bana, kulikuwa kuna mechi kati ya Young African kutoka Tanzania pamoja na Mamelodi Sundowns kutoka South Africa bana. Mechi hii ilikuwa ni robo finali kwa maana kwamba ni klabu bingwa ya African, kwa maana kwamba klabu zile bingwa za Afrika, kwa maana kwamba nchi tofauti tofauti Tanzania na nje ya Tanzania zimekuwa zikichuana bwana, kwa maana kwamba Tanzania ilitoa timu mbili, kwa maana kwamba Yanga pamoja na Simba Sports Club, kwa maana kwamba Simba walikuwa wanacheza na Al Ahly, lakini vile vile hawa Yanga bana walikuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns bana. Na siku ya juzi bana, mechi hizo bana zilikuwa zimetoka na matokeo ya kwamba Simba walifungwa goli 2, kwa maana kwamba waliaga mashindano ya hii robo finali ya CAF Champions League, lakini vile vile hawa Young African bana wao walitoka draw, kwa maana kwamba bila kufungana na walielekea mikwaju ya penalty, kwa maana kwamba Young African bana walitolewa na Mamelodi Sundowns bana kwa kufungwa penalty bana. Ni tukio ambalo kidogo lilikuwa kama vile sio nzuri kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba jicho letu lote lilikuwa linatazama hizi timu mbili, kwa maana kwamba Simba na Yanga tulikuwa na mategemeo ya kwamba huenda labda kikombe kitarudi kwetu hapa nchini kwetu Tanzania, kwa maana kwamba hatua ambayo walifika Simba na Yanga ilikuwa ni hatua kubwa sana, kwa maana kwamba ilikuwa ikitoka hatua ya robo finali inaingia nusu finali, wanaingia kwenye finali, baadaye wanatoa kombe bwana. Kwa hiyo watu wote tulikuwa tunategemea kwamba huenda kombe likarudi kwetu hapa Tanzania, na mpaka rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan bana aliweka pesa kiasi cha pesa kikubwa sana zaidi ya shilingi milioni 10, kwa maana kwamba endapo kama goli itapatikana, kwa maana kwamba lengo na nia kuipa support timu ambayo ingeweza kupata matokeo mazuri, kwa maana kwamba kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania bana. Sasa ilionekana kwamba timu hizi zote mbili zilikosa matokeo na timu zote zikawa zimerudi hapa nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya ile mechi kumekuwa na mizozo mingi sana ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya bwana mkubwa Aziz Ki bwana, mchezaji kutoka Young African bana, kufunga goli la utata, kwa maana kwamba kulikuwa na goli ambalo lilifunga bwana mkubwa Aziz Ki ambalo lilizua utata mkubwa sana, wengi kuamini kwamba huenda ikawa labda lile ni goli, lakini baada ya VAR checking ikaonekana kwamba lile sio goli, lakini wengi walisema kwamba lilikuwa ni goli kwa sababu mpira tayari ulishavuka zaidi ya asilimia 90 bana, kwa maana kwamba lilikuwa ni goli halali kabisa ambalo Yanga ilitakiwa wapate. Sasa ilionekana kwamba kama vile Yanga wamefanyiwa figisu na Mamelodi Sundowns, kwa maana kwamba kwa vile walikuwa nyumbani kwao huko South Africa, na kilichokuwa kinaendelea baada ya ile mechi kukawa kuna maneno tu kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wa Young African, lakini vile vile baadhi ya mashabiki wa Mamelodi Sundowns huko South Africa, wengine walikuwa wameiunga mkono Young African na kusema kwamba kweli wamevuka kwenye hatua ya robo finali kuingia kwenye nusu finali, lakini lile goli ambalo jana Aziz Ki alifunga lilikuwa ni goli halali kabisa, kwa maana kwamba Yanga walistahili kuvuka kwenye hatua ya nusu finali kupitia lile goli, kwa maana kwamba Yanga walikuwa wanahitaji matokeo ya goli moja tu ambalo ndio hilo lililokataliwa. Endapo kama lile goli lingekubaliwa, basi Young African bana wangeweza kutinga hatua ya nusu finali. Kwa hiyo baada ya ile goli kukataliwa, ikaonekana kwamba wakaenda kwenye changamoto za mikwaju ya penalty na Young African wakatolewa bana. Sasa baada ya kutolewa, maneno haya ambayo yalikuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii na klabu mbalimbali za Afrika zilikuwa zimepost kusema kwamba hawa wasimamizi na uongozi wa haya masuala ya VAR kiukweli wamefanya makosa sana, kwa maana kwamba wamewadhulumu Young African. Lile ilibidi liwe goli lao bwana. Tuliona klabu mbalimbali ikiwemo Raja Casablanca walikuwa wameunga mkono Young African na kusema kwamba lilikuwa ni goli halali na Young African ndio walipaswa kutinga nusu finali na wala sio Mamelodi Sundowns. Kwa hiki ambacho kimefanyika ilitakiwa bana kiangaliwe mara mbili mbili huyu refa ambaye alikuwa amechezesha mchezo, lakini vile vile wale ambao wamesimama kwenye VAR ilibidi wapatiwe adhabu juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya yote kwa mitandao ya kijamii siku ya jana bana, tukaona nchini kwetu Tanzania kumeibuka na mizozo na baadhi ya viongozi mbalimbali wamekuwa wakisupport Yanga kusema kwamba juu hiki ambacho kimetokea wanatakiwa wakate rufaa bwana kwa ile goli ambalo lilipatikana, kwa maana kwamba ilibidi wakate rufaa, kwa maana kwamba wanatakiwa washtaki Mamelodi Sundowns juu ya kile ambacho kimefanyika, kusema kwamba imeonekana kama vile Yanga wamefanyiwa figisu figisu.
Sasa baada ya zile figisu tunaona kwamba Young African sasa wanaounga mkono viongozi wao ikiwemo bwana mkubwa Mwana FA, lakini vile vile viongozi mbalimbali wa Young African na watu tofauti tofauti, wadau ambao wanaipa support Yanga. Kiukweli Yanga wamefungua kesi ya upangaji wa matokeo kwa Mamelodi Sundowns na kwa lile goli ambalo alifunga bwana mkubwa Aziz Ki ilionekana kwamba ni goli halali. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Young African bana, wameandika barua moja kwa moja kupeleka kwenye uongozi wa masuala mazima ya soka ikiwemo swala zima la soka linalosimamiwa na hapa African ambayo inajulikana kwa jina la CAF, kwa maana kwamba ni moja ya taasisi ambayo inasimamia masuala mazima ya uhakiki wa masuala ya mipira kuhakikisha haki za timu mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo Young African bana wametuma ombi la kukata rufaa juu ya lile goli ambalo alifunga siku ya juzi bwana mkubwa Aziz Ki ambalo lilikuwa limeleta utata, kwa maana kwamba imeonekana kama Mamelodi Sundowns bana wamepanga matokeo, kwa maana kwamba lile lilikuwa ni goli halali la Young African bana, licha ya wao Mamelodi Sundowns kuonekana kwamba kama vile wamebebwa. Kwa hiyo huenda ikawa labda kulikuwa kuna figisu ambazo zimefanyika au hujuma ambayo amefanyiwa Young African, lengo na nia ili waangoke kwenye haya mashindano, ili Mamelodi Sundowns bana waingie kwenye haya mashindano, kwa maana kwamba wana muda mrefu wakiwa wanatamani kutoa ubingwa wa CAF Champions League, kwa maana kwamba ni ligi ambayo inakuwa inahusisha club mbalimbali barani Afrika. Kwa hiyo ni tukio ambalo lina make headline sana baada ya Young African bana kukata rufaa juu ya goli ambalo limeleta utata sana, kuzua mijadala mingi kwa mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba VAR bana imefanya makosa juu ya hiki ambacho kinaendelea, na kusema kwamba mpira wetu wa Afrika sasa utakuja kuharibiwa juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba VAR imekuwa ikiripoti matukio ambayo ya uongo, kwa maana kwamba kwa hiki ambacho kimeonekana basi imeonekana kwamba ni upangaji wa matokeo. Kwa hiyo hii barua ambayo ameandika Young African bana wanaipeleka kwenye taasisi husika ambayo inasimamia na uhakiki wa masuala mazima ya soka inajulikana kwa jina la CAF bana, au unaweza kuita CAF, kwa maana kwamba ni shirika la mpira ambalo linasimamia haki miliki kwa masuala mazima ya timu, kwa maana kwamba klabu zote ambazo zinakuwa na changamoto basi huwa zinapeleka malalamiko yake pale, ndipo kama inaonekana kwamba imeshindikana basi wanaweza kukata rufaa moja kwa moja kupeleka FIFA kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo huenda ikawa labda Young African wanatamani kupata haki yao ya msingi kwa hiki ambacho kimetokea, kwa maana kwamba labda kulipwa fidia juu ya haya ambayo yametokea, au labda Mamelodi Sundowns labda kufungiwa juu ya hiki ambacho kimetokea, kwa sababu sio kitu kizuri. Lakini kumekuwa na rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba yule refa pamoja na VAR timu ya ambayo ilichezesha kwenye huu mchezo imeonekana kwamba wamefungiwa juu ya hili tukio baada ya Young African bana kutuma maombi ya kuappeal juu ya hili goli ambalo limekataliwa kwa hujuma ambazo wamefanya timu husika ya timu ya upande wa pili ambayo inajulikana kwa jina la Mamelodi Sundowns ambao walikuwa wanacheza na Young African bwana. Kwa hiyo ni tukio ambalo linaendelea kumake headline na kuzua mijadala mingi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana, kwa goli hili ambalo la utata kwa Young African. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya Young African kutuma maombi au kwa appeal juu ya hili goli ambalo alifunga bwana mkubwa Aziz Ki, unahisi kwamba shirika husika la swala zima la soka litaweza kweli kufanya haki juu ya hiki, kwa sababu mchezo tayari umeshaisha na tayari Mamelodi Sundowns wameshatinga nusu finali? Nini ambacho kitafanyika kwa Young African? Unadhani kwamba Mamelodi Sundowns watapigwa faini juu ya hiki ambacho kinaendelea, au Young African watapewa labda fidia juu ya hiki ambacho kinaendelea? Drop your comment hapo chini tutakutana next video. Kama umeliona goli la juzi la bwana mkubwa Aziz Ki, unaamini kwamba lile lilikuwa ni goli sahihi au ni VAR checking ilivyokuwa imecheki kuonekana kwamba labda ule mpira au kuingia nyavuni kwa asilimia 90? Unaungana na ile VAR checking, timu nzima VAR checking juu ya maamuzi kusema kwamba goli la Aziz Ki sio goli halali la Young African, na kwa haya matokeo ambayo ameyapata Young African ni matokeo halali kwa upande wao katika swala zima la kukosa kuingia kwenye nusu finali. Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy mambo yamefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa zingine kazi ambazo ziko na trend hapa Bio Media. Leo hii tumeamua tukusogezee tu swala zima la michezo, kwa maana kwamba tumeanzisha kipindi kipya hapa Bio Media kinachojulikana kwa jina la Bio Media Sport News, na ndio maana tumekusogezea habari za michezo bwana mpenzi wa Bio Media. Huenda ikawa labda ukashangaa kwa nini leo tumekuja na habari za michezo, lakini tumekuja nazo kwa sababu tumefungua kipindi kipya ambacho kinajulikana kwa jina la Bio Media Sport News, kwa maana kwamba tutakuwa tunakusogezea habari za michezo zote ambazo kuna trend hapa Bio Media ndani na nje ya nchi ya Tanzania bwana. Ndio maana tukaona tuanze na hili ambalo lina trend sana baada ya gola Aziz Ki.
Kukataliwa kwenye CAF Champions League bana, na watu wengi kuzua mijadala. Kwa hiyo Young African wameamua kuappeal kwa maana kwamba kutuma maombi huko CAF Champions League kwa maana kwamba wanatakiwa Mamelodi Sundowns aidha wafungiwe au Yanga walipe fidia juu hiki ambacho kinaendelea bana. Nadhani kwamba Young African kweli wanaweza kalipwa fidia kama nilivyokuuliza hapo mpenzi wa Global Media. Drop ya comment hapo chini tuta next video na ushukuru kwa time yako tumeanza mpaka hapa tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update bana, tumeona zingine kazi ambazo zinatrend Bio Media. Basi tunaomba ni kuendelea kusalia nasi mwanzo mpaka tumefikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.